Wazee na walemavu katika kaunti ya Busia wametoa lalama zao kuhusu mpango wa serikali wa Inua Jamii mbele ya kamati ya bunge inayoongozwa na mwenyekiti Ali Wario. Kikundi hicho kimelalamika kwa kuhusiana na kukusanywa na maafisa walioajiriwa kushughulikia malipo yao, huku wakifichua kuwa fedha hizo haziwafikii kwa kiwango kinachohitajika.
Kwenye mkutano huu ulioandaliwa katika kaunti ya Busia chini ya mwenyekiti Ali Wario, huku wahusika wakilalamika kunyanyaswa.
Jambo lenye linakuwa katika Inua Jamii yenye inaleta hali ngumu, unaweza kukuta zile mikono za wamama za wazee wa fingerprints wakifinya kwa mashini haitoki. Unakuta sasa hizo mikono zinakuwa, siwezi kuelewa ni nini yenye nafanya hivyo, haiwezi kutoka ndio wapate pesa. So kuna shida mahali pale.
Kuna mtu mmoja hapa Mundika hapa baba ni akili yake si sawa na mama pia ni hivyo hivyo. Mtu anawachukulia pesa anawapelekea shilingi 300. 300 ndiyo alipewa, lakini pesa ambayo imebaki yote amekula ni yake. Hiyo ni haki? So hiyo ndio kitu waangalie ndani ya wale ambao wanaenda kupeana hizi pesa, ofisa ambao wamewekwa kwa hii pesa kugawa, kupeana mshahara huo, wanapeananga hiyo pesa inafikia wenyewe. Wale watu ambao ni caretaker huwa wanafikisha hizo pesa kwa wenye waathiriwa na kuwafanyia vile inatakikana.
Mimi mwenyewe nikijiangalia naonanga mimi nasaa tosa pia kupatako pesa. Sasa pesa yenye mimi napatanga upande wa watoto yatima, ni mimi niko na watoto 5 yatima. Ni sina uwezo, sina chochote. Natembea na sufuria kwa kichwa kama mimi natembeza nyoyo. Mniangalie kwa kama mimi niko msichana, niko mzee.
DCI, Social Services, DCC, lazima tusaidiane hapa. Si lazima nitembee Busia kila siku. Ripoti hii ikikufikia, please act. Some of this is criminal.
Kuna syndicate baadhi ya maofisa. Lazima pesa zinapotoka kuna ule anajua zimetoka na huyo anasimama pale, yeye anakuwa middleman wa kupokea. Sasa officers, tafadhali tuchunge hapo.
Lazima tuwe na uwezo ya kutatua shida. Hawa ni watu walemavu, ni watoto yatima, ni wazee hawajiwezi. Hiyo pesa kidogo serikali inapatia hawa, lazima mupeane hawa kwa njia mzuri.
So we are all vulnerable at one point, sawa? Tuko pamoja? Kwa hivyo usione leo una nguvu ukadhulumu yule mnyonge ambaye unastahili kumsaidia.
Ali Wario amesisitiza kwamba fedha hizi zinapaswa kupatiwa walemavu kama ipasavyo, huku akitaka viongozi wa usalama kuingilia kati na kuwanasua. Kutoka kaunti ya Busia nikiripoti, langu jina ni Jane Cherotich.